Tumezoea kusikia kuna kuaga na surprise, si ndio? Kwa ajili ya hadhira wanaohudhuria pale. Kwa hivyo angelipenda akajua surprise ya mwaka huu ni nini, lakini zawadi kuu mwaka huu pia ni nini. Ndugu Jafar, nikwambie tu wewe na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, Al-Hikma Foundation hatujawahi na mpaka msimamo wetu uko pale pale, hatutowahi kuwaita Watanzania kuja uwanjani kwa vishawishi mbalimbali vya kidunia, kwamba mtu wa kwanza kuingia atapata kitu fulani, watu kadhaa watakaoingia watapata kitu fulani. Sisi tunataka tuwajenge Waislamu kidini, tuwajenge Waislamu kiimani.
Takbir.
Allahu Akbar. Tuwajenge Waislamu kiaqida, tuwafanye Waislamu waje wenyewe kwa msukumo wa imani, Qur'ani wasukume waje wenyewe kwa nauli zao, kwa miguu wengine. Na tunaamini kufanya hivyo ndio Waislamu kufanikiwa kwao. Lakini tukiwaambia Waislamu tutagawa hiki na kile, bila ya shaka wapo watakaokuja kwa ajili ya kufata zile zawadi za kidunia, na hawatoumbulia chochote katika uwanja wa Qur'ani, na watakuwa pangu pakavutia mchuzi, na huenda ikawabwaga duniani hadi akhera. Kwa hiyo sisi Al-Hikma hamjawahi kutusikia tukisema hiki wala kile. Hatujawahi kugawa nauli sisi kwa watu waje uwanjani. Hatujawahi kuwapelekea mabasi sisi ili watu waje wajaze uwanja. Hatujawahi kuahidi zawadi mbalimbali, hatujawahi, na nyinyi mashahidi na ni wazoefu katika hili, na ni miamba kwelikweli wa miambani, watoto wa TMK wanaume. Na wewe unajua slogan yangu wa Temeke ni mji wa makeke. Tunatoa wito, tunahamasisha, tunapandisha imani, wanakuja kwa msukumo wa kiimani. Hilo mosi. Pili, huwa kweli katikati ya shughuli tunapenda kutoa surprise. Tutaita surprise kama jina lilivyo surprise, na wao hawajui mwaka huu kuna surprise au hakuna, na kama kuna surprise ni surprise ya aina gani hawajui. Bado tunawafunga funga ili waje kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo hutokana na nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Tunataka Waislamu walipwe malipo kamili ya Kiqur'ani na sio waje wafate zawadi za kidunia. Kwa hiyo kama zipo, na sisemi kama zipo, ili ni tusivunje miko yetu tukasema zitakuwepo, alafu akipatikana mmoja akaja kwa ajili ya kusikia kuna surprise, tutakuwa hatujamtendea haki, tumeiporomosha imani yake. Kama zipo mtasikia huko huko. Zawadi kuu mwaka huu ni kitita cha shilingi milioni 30. Hii haijawahi kutokea, na mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia, na zawadi ziko zingine chungu mzima. Lakini Mtanzania pia akiingia ndani ya top 5 atajipatia kiwanja chenye square mita takriban 600 maeneo ya Kimbiji karibu kabisa na bahari. Akiingia top 5, asipoingia top 5 tutajua.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.